Uliniambia Pemba kule sinako ndo ulikofungwa? Hii chuma ingine ukafungwa Mafia. Baada ya kutoka Mafia ukaletwa Ukonga kwa kesi hiyo ya miaka 59, si ndio? Mimi nataka kwenye simulizi ya Kikeke Digital watu wanatakiwa watambue, ulisema kule haujajifundisha chochote. Hebu tuambie, Mafia na Ukonga umejifundisha chochote mpaka unatoka gerezani ukasema hiki nijifundishe gerezani, kwa sababu uniambia mnalima mnafanya na kazi zingine?
Unajua Mafia ni gereza la kilimo na Ukonga ni gereza la kiwanda. Umeelewa? Fani yako ulionayo ndio itakao kusaidia mule gerezani. Bwana, mimi fundi seremala, unapelekwa kwenye fundi seremala. Mimi fundi gereji, unapelekwa gereji. Mimi fundi kushona nguo, unapelekwa kwenye kushona nguo. Mimi fundi umeme, unapelekwa kwenye umeme. Mimi yani fani ulionayo yoyote, yani pale vitengo lazima viwepo. Section zipo kama 1000.
Ulipokuwa nje kitengo chako ilikuwa unakuwa mwizi. Huko ilikuwa ulikuwa kwenye section gani wewe?
Mimi nilikuwa sio section yoyote. Mimi nilikuwa section ya jumuiya. Sababu ningekwambia section ya jumuiya, mimi kwanza nilikuwa kiongozi, nilikuwa nyapara. Nyapara ni msimamizi wa jicho la askari, kuangalia usalama wa gereza, wenzako wanaishi vipi, kuna tatizo gani, uwasaidie bwana, mna tatizo za kimahakama, unawapeleka reception pale mapokezi, unaenda pale unaelezea, wanasaidiwa, wanafuatiliwa haki zao na wanapewa haki zao. Kwa hiyo ndo jukumu langu mimi ilikuwa ni kiongozi wa wenzangu, ili kujua wanaishi vipi, kuna matatizo gani, kuna kipi, kuna kipi, ili kuweza kuwasaidia wenzako ili nao wapate haki kama unavyopata wewe.
Unasikia manyapala mnakuwa wanoko sana nye. Na ulikuwa mnoko eh?
Nyapara kama sio mnoko sio nyapara. Lazima ukikuta vitu vya ajabu ufikishe kwa wakubwa zako, kwa askari. Bwana, mimi nimekuta hichi na hichi na hichi na hichi. Pale ndo unapojulikana kama huyu kweli kiongozi. Lakini kama unakuwa sio mnoko, haujawa kiongozi.
Sawa kabisa. Mimi nadhani tumeipata story ya simulizi ndani ya Kikeke Digital, na hapa wakati tunaongea haya, wakati tunapata simulizi, mimi nataka nikuendelee kukuambia tu, mwambie na mwenzako awe anatazama simulizi ya Kikeke Digital ambayo inakuletea matukio tofauti tofauti, habari za kusisimua tofauti tofauti, na kila kitu ambacho tunakifanya sisi tunakifanya kitu cha kweli, tunasema hatuedit. Sasa mwanangu, mimi nataka nijue kama kuna changamoto gani labda ulikuta na nayo kule gerezani wakati uko gerezani bwana, hii changamoto hebu niambie, zipo nyingi najua. Hebu niambie.
Kwanza mimi namshukuru Mungu nilikuwa kiongozi. Na nilivyokuwa kiongozi nilikuwa nipo kwenye haki. Sababu gerezani kwanza kuna watoto ambao kwa ni wadogo, na wale watoto wadogo ambao kwa wameingizwa mle gerezani, lakini mwisho wa siku wale watoto wadogo, wewe mwenyewe ukiwa kiongozi unaonea huruma kutokana na mule kuna watu wazima alafu wanachanganyana na watu wakubwa ambao kuwa wamekaa muda mingi na miaka mingi, kwa hiyo wanafanya vitu ambavyo kuwa sivyo. Wengine wewe mtoto unakuta analawiti, anampatia maambukizi ya HIV, kwa hiyo unakuta magerezani ukimwi ni mwingi, alafu unakuta watoto ambao kwa wameathirika ni wengi, pengine sero inabeba wafungwa 45 au 46, lakini unakuta sero mbili zimechaguliwa za wagonjwa na wote waathirika, na wamekuja wazima, lakini magonjwa wameyapata mule mule ndani, ambazo kwa mule mule ndani kuna vishawishi ambavyo kwanza kuwafanya wale ambao kuwa na uwezo, kwa sababu kukwambia wana uwezo, jela pesa hairuhusiwi, lakini watu wanazo. Simu haziruhusiwi, lakini watu wanazo. Kwa hiyo changamoto anapokuwa mfungwa na hela, yule ndio anapopata kumrubuni yule mdogo ili kumfanyia vitu ambavyo kuwa sivyo vya kikatili.
Unakuta yule mtu anapata maambukizi ya HIV yani kwa tamaa zake tu za kujinga, kwa sababu jela ukila mara moja mlo wa mara moja ni mpaka kesho tena saa 8. Kama umekula saa 8 ya leo mpaka kesho tena saa 8. Kwa vitu kama vile changamoto kama zile, wengi tu mimi nilikuwa nawasihi, naambia bwana 1 2 3, kutokana na hali sasa hivi mazingira watu ni wengi na kila mtu na akili yake. Watu wamefungwa miaka mingi pale. Kwa hiyo nakuta vitu vingi ni vya kweli ambao kuwa vipo ndani ya magereza, na vitu vile ni changamoto, lakini changamoto yenyewe zinakwepeka, sababu kama hutaki kile kitu unaenda kwa manyapara, manyapara wanapeleka mbele, lakini unakuta wengi wanataka wenyewe. Mwisho wa siku anajikuta tayari kashapata maambukizi ya ukimwi, anatengwa, anaweka na wenzake, kwa hiyo wanazidi kuwa wengi. Maana walikuwa 20 mara wasikia 40. Kwa hiyo wanatafuta sero yao na wanaishi, wanapewa dati, chakula wanapata, dati wanapata zote, maziwa, kila kitu wanapata, lakini vile sio thamani kama afya. Afya ndio kila kitu.
Na katika matukio yako ambayo umeshawahi kuyafanya fanya, labda ulishawahi kukamatwa huko mtaani, labda mara kipigo, mara hivi, mara moto. Yaani kuna zile ambazo ulipiga piga huko mtaani, achana na kwenda zile ambazo umeenda jela, au hata hizo ulizoenda jela ilikuwaje kabla ya kupelekwa labda polisi?
Unajue mimi toka nilivyokamatwa kweli mafia kule nilizungukwa na watu 60 hata 20 au 30, mwenye panga, mwenye rungu, lakini kwa bahati nzuri kuna raia wema akapiga simu polisi, kaja defender pale ya polisi. Kabla sijaanza kujeruhiwa imewahi kufika pale defender, nikapakiwa nikapelekwa utuo, lakini tayari ilikuwa nishazungukwa na watu wenye hasira kali na silaha na kila kitu, lakini kilichonisaidia gari ya polisi iliwahi kufika mapema, ndio maana na mimi nikapata usalama,
Kwa hata hawajakugusa mpaka gari ya polisi inakuja.
hajanigusa.
Sasa mwanangu, nataka tupe ushauri afu tuue tumalize.
Unajua siku zote kufungwa kwanza sio ujanja. Kwenda jela au jela mara leo umetoka kesho kaenda tena, ule sio ujanja, ni ujinga. Kutokana na hali kwanza, mimi nimefungwa vikesi vidogo vidogo, sikujifunza kitu, lakini nilipofungwa miaka 59 ndo akili pale nimekuja ikafunguka, kasema da, miaka hii 59 mimi kweli nitatoboa da. Alafu ukifikiria huna familia, alafu ukifikiria muda ni mwingi, kwa hiyo ukakuta da, yani ukiangalia da, kama nipo kule nje, mbona kwa kila siku kawa nalima matuta matatu matatu tu kule shambani kwetu au manne, muda wa miaka 5 ujue uko mbali sana. Kwa hiyo kwenda jela au kufanya matukio ya ajabu sio ujanja yani.
Kwa hiyo nataka kuniambia sasa hivi wewe tena ni sio mwizi sasa hivi kwa mtifu baada ya kutoka gerezani?
Mimi toka nilipotoka gerezani mimi sio mwizi tena, na sasa hivi najishughulisha na kazi zangu ndogo ndogo hizo. Nimepata riziki, nimepata sawa au sijapata na chuna, lakini kusema nikamwibia mtu tena, kwa sababu unapomwibia mtu pale yule pale, aidha ni mawili, umekamatwa umekatwa mkono, au umekamatwa umetolewa jicho, au umekatwa mguu, au umepigwa, au umekufa. Kwa hiyo unakuta wewe kijana una nguvu na ni mzima wa afya, bahari ipo, kazi zipo, bora mtu afanye kazi ambazo kuwa zinampatia kipato cha halali kuliko kufanya kazi ambazo kuwa za kihalifu sio.
Mimi naitwa Abbas Malowa. Hii hapa ni simulizi ya Kikeke Digital na tumepata story ambayo inakusisimua wewe sana kupitia simulizi ya Kikeke Digital. Kama nilivyokuambia, kila siku ya Mungu ingia kwenye Kikeke Digital, ukiangalia utapatana na story ambazo ni nzuri na zitakusisimua na kukufundisha. Imeshiba haijashiba, tumemaliza.